Makiba wi wi. Kwa majina yangu mimi naitwa Koplo Beda Festus Marwa, nimetokea Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Arumeru. Kwa sauti hizi nilizozisikia, maana yake tuko tayari kwa utekelezaji, si ndio? Ya kwetu hizi ni tahadhari ambazo tunatakiwa kuzichukua kwa mujibu wa Mamlaka ya Utabiri wa Hali ya Hewa Tanzania TMA. Kutakuwa na ongezeko la mvua. Kwa hiyo sisi kazi yetu hii timu ni kuwaleteeni yale tuliyoagizwa ambazo ni tahadhari ambazo tunatakiwa kuzichukua. Moja kati ya tahadhari hizo ni wale watu ambao wako katika mabonde, tunatakiwa kuhama mapema, kwanza kuchukua tahadhari kabla majanga hayajatokea. Tunaelewana? Pili, kuna wale wenzetu wahitaji, namaanisha wazee, watoto, walemavu na wamama wajawazito. Tuanze kuwaondoa katika yale maeneo hatarishi. Maeneo hatarishi inamaanisha maeneo ya mabonde yote. Tunaelewana? Kwa hiyo hilo ni jukumu letu sisi, ni kutekeleza. Kuna tahadhari nyingine na washauri, ni ushauri, tusipende kupita maeneo yenye mabonde na mito kando kando kule. Tusiwache watoto wazurure kule wenyewe bila uangalizi. Kwa wale wa vyombo vya moto, namaanisha magari na pikipiki hizo, tujaze ule tairi zile upepo, tujaze kwa wastani, isizidi sana, manake kuna kuwepo na utelezi wakati huu wa mvua. Tunaelewana? Tusikatishe barabarani na magari kama kuna maji yanavuka, inaweza ikatuletea madhara. Tusiyapime maji kwa kuyaona tu, tusubirie maji yakikata ndo tukatishe. Tunaelewana ndugu zangu? Vile vile basi, hata kama hauna usafiri usivuke mto wakati maji yakiwa yanapita. Nguzo za umeme zikiwa zimekatika huko huko wakati upepo na mvua zikiwa zinanyesha usiziguse. Tunaelewana ndugu zangu eh? Baada ya kusema hayo, sina mengi zaidi, naamini wenzangu watakuwa na ya kuzungumza pia. Asanteni sana.